Sekta yetu ya elimu ni wakala wa mabadiliko katika jamii, kiuchumi, kiteknolojia, pia kiutamaduni katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Na utoaji wa elimu bora kwa Watanzania ni moja ya vipaumbele tulivyonavyo nchini, na hasa katika kuleta maendeleo na kufikia malengo kama ambavyo tunavyo malengo ya maendeleo, dira ya maendeleo ya mwaka 2025 ambayo kwa sasa inafanywa maboresho na inaandaliwa nyingine itaanza mwaka 2026. Lakini pia tunapokwenda kuimarisha vipaumbele vya nchi katika kuleta maendeleo, mbali ya dira ya maendeleo, lakini pia tunaongozwa pia na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo pia imetoa mwelekeo wa matamanio yao katika kupata matokeo mazuri kwenye elimu kufikia mwaka 2025. Kwa tunapofanya kazi tuzingatie dira, ilani ya uchaguzi, lakini pia mipango mingine endelevu ambayo ipo ikiwemo na ile ya milenia kwa ajili ya Watanzania. Na ili kufanikisha haya, tunahitaji sekta hii kuwa bora, imara na inayokidhi mahitaji ya jamii kwa kuwapa vijana maarifa na ujuzi wa kukabiliana na matatizo ya kijamii, kitaifa na kimataifa. Nimepita huko nje kabla sijaingia hapa kwenye mabanda ya maonyesho. Nimekuta mabanda ya kuonyesha zana za kufundishia na kujifunzia kwa madarasa ya awali, darasa la kwanza, lakini nimekuta pia wanafunzi wenyewe wa darasa la kwanza wana uwezo wa kujieleza, wanajibu maswali tena kwa lugha ya kigeni, jambo ambalo pia mkuu wa mkoa amelieleza kwamba inaonyesha walimu kweli wanafanya kazi yao. Mbali na vijana wale wadogo darasa la kwanza, lakini nimekuta vijana pia wa sekondari, kidato cha 4, kidato cha 5, cha 6, wanaonyesha kazi za masomo ya sayansi. Wametupeleka maabara pale ya kemia, wametupeleka maabara ya biolojia, lakini pia wameeleza mtizamo wao wa elimu nchini. Wameonyesha furaha ya mafanikio na hasa uimarishaji wa ufundishaji na ujifunzaji wa masomo ya kisayansi, masomo ya sayansi ambayo kwa muda mrefu tumekuwa tunafanya maboresho na changamoto ambazo zilikuwepo. Tulikuwa na idadi ndogo ya vitabu, tulikuwa na idadi ndogo ya walimu wa masomo ya sayansi, lakini pia hata vijana wenyewe wanaojitokeza kujiunga kwenye masomo ya sayansi ilikuwa ndogo, lakini sasa tunaanza kushuhudia vijana kuwa wengi sana. Tuko kwenye kipindi muhimu sana cha kiongozi wetu wa nchi ambaye pia ni mdau nambari moja kwenye sekta ya elimu, na si mwingine ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ambaye sasa ameshatimiza miaka mitatu ya utendaji akiwa ofisini. Tunapokwenda kujadili sekta ya elimu, mafanikio ambayo tumeyapata kwa miaka mitatu ndio haya leo yanatufikisha hapa kwenda kujadili kuona hatua tulioifikia na changamoto zilizopo kwa lengo la kufanya maboresho. Na kwa bahati nzuri rais wetu ni mtu mwema, mtu ambaye anapenda kuona mafanikio makubwa. Ametuanzishia muundo ambao unatuwezesha hata wasaidizi wake kushiriki kamilifu katika kufuatilia hatua kwa hatua mwenendo wa utoaji elimu hapa nchini.